Damu yako imenitakasa. Damu yako Yesu inafariji, inatuliza rohoni. Damu yako Yesu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 21, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya kwanza, aya ya kwanza mpaka ya 5, ya 11 mpaka ya 12. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo, sura ya 23, aya ya 13 mpaka ya 22. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu aliwaambia makutano na wafuasi wake, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu litakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akaaye ndani yake. Naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibuni ndugu zangu, tutafakari pamoja sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoyasikia muda sio mrefu. Ndugu zangu, katika historia ya maisha ya Waisraeli au Wayahudi, kulikuwa na vikundi vya watu maalumu ambao walijikita katika kufanya au kuhudumia kazi fulani katika jamii, na mojawapo ya hivyo vikundi ni waandishi na Mafarisayo tuliowasikia katika Injili yetu. Je, hawa waandishi na Mafarisayo walikuwa akina nani na walifanya kazi gani? Na ni kwa nini Kristo anawaonya kwa kuwapa tahadhari ya ole? Je, katika maisha yetu ya sasa kwa waamini wa kipindi hiki, sana sana sisi Wakristo na hata ambao sio Wakristo miongoni mwetu, tupo waandishi na Mafarisayo? Maswali kama hayo na mengine mengi tuliyonayo tuyatafakari kama ifuatavyo. Kwa kuanza, tuelewe hivyo vikundi na kazi zao. Kwa kuanza na waandishi. Waandishi hawa kipindi cha Uyahudi au Waisraeli walikuwa ni wataalamu au wabobezi katika uandishi wa makala au vitu mbalimbali. Na katika Biblia takatifu wanajulikana kama kikundi maalum cha watu ambao walikuwa hekaluni na kutekeleza majukumu mbalimbali ya kiutawala, sana sana katika uandishi wa makala za kidini na maandishi ya makala yasiyo ya kidini pia. Waandishi walitumikia kama wataalamu katika kusoma na kuelezea maandiko. Mara nyingine walijulikana kama walimu wa sheria. Mara nyingi wanatajwa katika Agano Jipya, sana sana katika Injili, kama wapinzani wa Yesu Kristo. Je, kwa nini ni wapinzani wa Yesu? Tutaelewa zaidi mbele tunavyoendelea na tafakari yetu. Kundi la pili, Mafarisayo. Hawa wanatajwa sana sana katika Agano Jipya, katika Injili kama wapinzani wa Kristo. Tunaona hata Yesu katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 23 aya ya 5 anaposema, tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao. Na Kristo anawaita wanafiki. Maana ya unafiki ni kujionyesha kile usicho. Mfano wa aya ya Injili hapo juu inaonyesha walikuwa wanafanya ili kuonekana na sio ndivyo walivyo. Lakini Mafarisayo hawakuwa watu wabaya. Ndiyo maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 Mtume Paulo anajisifu kwa kuwa Mfarisayo. Mafarisayo walikuwa ni watu wema, ila walichokuja kukosea baadaye wakaanza kufanya mambo zaidi ya uwezo wao ili wapewe sifa au watazamwe na watu na mambo kama hayo. Ndiyo maana wakaingia mgongano na Kristo kwa kuwa hawakuendelea kuhubiri kweli. Katika kipindi cha hekalu la pili mwaka 516 kabla ya Kristo mpaka mwaka 70 kipindi cha Kristo, walionekana au kujulikana kama watu wa dini, na maana ya jina Farisayo inatokana katika lugha ya Kiebrania porashi, ambalo lina maana ya kujionyesha, kuelezea, lakini pia kutenganisha. Hii haionyeshi kwamba wafanye kama maana ya jina lao ilivyo, bali watende kweli kama Mtume Paulo Farisayo alivyofanya. Mafarisayo walijitoa maisha yao katika kufundisha na kuelezea maandiko matakatifu, yaani vitabu vitano vya Biblia, kwa watu wa kawaida ambao walikuwa hawana utaalamu wowote kuhusu maandiko. Mafarisayo walikuwa wanajitenga na mambo ya kipagani. Katika maisha yao walijitoa kuwasaidia maskini kwa kuwapunguzia mzigo wa kodi ulioletwa na utawala wa kigeni, yaani Warumi walipokuwa wanaitawala Israeli. Mafarisayo walitangaza kwa watu sheria ya Mungu. Ndugu zangu, kutokana na maelezo hapo juu inaonyesha walifanya kazi makundi yote mawili, lakini walikosana na Kristo na kuingia katika migogoro mbalimbali walipokuja kuanza kufanya kinyume na jinsi walivyo kwa kufanya nje ya kweli. Kwani katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 20, Kristo anawaambia wafuasi au mitume wake kwamba wema wenu usipozidi ule wa Mafarisayo hamwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kumbe tunaona japokuwa walifanya kazi zao, lakini wema wao haukuwa kamili, haukuwa kadiri ya mpango wa Mungu. Tunaweza kusema hivyo. Ndiyo maana walikuwa wanajitenga na watu wengine wasio Wayahudi na wapagani. Mfano katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 15 aya ya 2, walimnung'unikia Kristo kwa kushirikiana na wadhambi. Hii ni kwa sababu ya sheria na mila na desturi zao. Hapa inaonyesha walifumbwa na mila na desturi zao na hatimaye kuwaaminisha watu kuamini mafundisho yao, kwani walifanya juhudi kubwa kuingiza mafundisho ya uongo na kwa mafanikio makubwa. Ndiyo maana Kristo anawapa tahadhari ya ole, kwa sababu ni vipofu na wajinga. Hivyo utume wa Yohane Mbatizaji na wa Yesu Kristo ulikuwa na mageuzi makubwa katika maisha ya watu na kuwafanya watu kuwa tayari kuingia ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, hapa tunaona uzito au matokeo chanya ya mafundisho ya Kristo yalivyokuwa ukihusianisha na Mafarisayo na waandishi yaliyojaa unafiki. Hivyo Kristo pia anatuasa ili na sisi tusio wanafiki, yaani kufanya kile tusicho kuonekana ndicho, au kugeuza ukweli na kufundisha kinyume na matakwa ya Injili. Tunakuwa wanafiki na waandishi na Mafarisayo wa leo katika nafasi na mazingira kila mtu alionayo. Maana hapa Injili ya Kristo inatulenga sisi wote waamini, kuanzia mtoto mdogo mwenye uelewa wa utashi na akili mpaka mtu mzima. Hivyo inatupasa kuomba daima rehema za Mungu ili zitusaidie tupate walau kuiga utume wa Kristo ulivyokuwa na matokeo chanya ya utangazaji wa neno la Mungu katika kweli. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frate Florence Edward wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.